Urusi imeanza kutumia ndege aina ya Su-34 ili kurusha mabomu ya angani yenye uzito wa kilo takriban 3,000 dhidi ya nchi ya Ukraine. Na pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumapili ilitangaza ukombozi wa eneo jingine la Urozhainoye, kijiji kikubwa ambacho kipo kusini magharibi mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk nchini Ukraine. Kabla ya undani wa taarifa hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii kufahamu kiundani kabisa kuhusu taarifa ya Urusi kutumia ndege ya Su-34, lakini pia Urusi kukomboa eneo jingine lililoko katika mkoa wa Donetsk huko nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeeleza mnamo Julai 14 ya kuwa Urusi rasmi imeanza kutumia ndege aina ya Su-34 ili kurusha mabomu ya angani yenye uzito wa kilo takriban 3,000 dhidi ya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitoa picha ambazo zilifanya ionyeshe bomu la angani iliyoambatanishwa na ndege ya kivita ya Su-34 na iliangushwa kwa lengo katika ardhi ya nchi ya Urusi. FAB-F3 ina nguvu ya kupambana ambayo haiwezi kupuuzwa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hivyo. Japo baadhi ya vyombo vya habari havikuweka kuthibitisha madai hayo wakati wa kuchapishwa kwa taarifa hiyo, ila ndivyo namna Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kuripoti juu ya matumizi ya Su-34 katika nchi yake dhidi ya nchi ya Ukraine. Kwa mujibu wa video iliyoonyeshwa na mwanablog wa Pro-Kremlin mnamo Juni 20, ilionekana kuanza kuonyesha bomu la FAB-F3 likipiga eneo la Lipsy mjini Kharkiv nchini Ukraine. Mwanablogi huyo ambaye anaripotiwa kuwa na uhusiano na jeshi la angani la Urusi alidai picha hizo ni kumbukumbu ya matumizi ya kwanza ya mapigano ya FAB-F3, bomu la M-54 na moduli ya upangaji na marekebisho ya ulimwengu yani UMPK. Mabomu ya FAB yaliyoboreshwa na UMPK yana mabawa ambayo hujitokeza kama silaha inavyotolewa na ndege na mfumo wa uelekezi wa satellite. Na pia maafisa wa polisi wa mkoa wa Kharkiv nchini Ukraine walisema kuwa majeshi ya Urusi yalishambulia wilaya ya Kupiansk tarehe 5 mwezi Mei yakiwa na bomu lililoangushwa na FAB-1500, ikiwa ni mara ya kwanza kwa bomu lenye kilo takriban 1500 kutumika tangu mwanzo wa uvamizi kamili, yani Februari mwaka 2022. Inakumbukwa kuwa mgomo huo ulisababisha mwanamke mwenye umri wa miaka 88 kupoteza maisha na kumjeruhi mwanamume wa miaka takribani 34 katika shambulio hilo la siku ya Mei 5 mwaka huu 2024. Na pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumapili imetangaza ukombozi wa eneo jingine la Urozhainoye, kijiji ambacho ni kikubwa na kipo pia kusini magharibi mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk nchini Ukraine, ambapo pia kijiji hicho kimeshuhudia mapambano makali kwa muda wa majuma machache yaliyopita, ambapo majeshi ya Urusi yalichukua hatua ya kudhibiti makazi hayo yaliyokuwa makao ya karibu wakazi 1,000 kabla ya mapambano hayo kuanza rasmi mnamo Februari mwaka 2022. Kama matokeo ya matendo yaliyofanikiwa, vitengo vya Vostoki Mashariki, yani vikundi vya wanajeshi, vilikamata kijiji cha Urozhainoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na kwa sasa wanafanya utafutaji wa nyumba kwa nyumba. Mapema kabisa juma hili, video moja ilionyesha wanajeshi wa Urusi wakipandisha bendera ya nchi hiyo kwenye magofu ya jengo la usimamizi la kijiji hicho, ambapo nyayo zilionyesha kimbele uharibifu wenye kuenea unaosaidiwa na makao hayo. Kijiji cha Urozhainoye kilikuwa miongoni mwa maeneo machache yaliyokumbwa na vikosi vya Ukraini kutoka kwa jeshi la Urusi wakati wa mashambulizi Ya kulipiza kisasi ya muda mrefu mwaka jana, ambapo hatimaye msukumo huo ulitokeza kushindwa sana kwa Kiev, ukiandaa vitu vichache vyenye maafa pamoja na hasara kubwa kwa wafanyakazi na vifaa. Faida chache zilizotolewa na usitishaji huo kwa kiasi kikubwa zimebadilishwa baada ya msukumo huo kupungua mwishoni mwa mwaka jana, yani mwaka 2023. Asante sana kwa muda wako kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi, lakini pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zote ambazo JMTV na kufahamisha kila siku, basi uweze kuzipata kwa urahisi na mapema kabisa. Asante. Hii ni JMTV.